Zilongwa mbali zitendwa mbali ni maneno ya Kiswahili kwamba zinazozungumzika na zinavyofanyika ni vitu viwili tofauti. Yanazungumzwa mengi na yanayofanyika mengi ili mnyama Simba aweze kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Si mara yake ya kwanza kwenda katika hatua hiyo, lakini leo hii ni mwanzo mpya, mguu pande mguu sawa, anakwenda kutupa karata yake ya kundi D kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kundi linalomkutanisha yeye Petro Atletico de Luanda kutoka Angola na Esperance de Tunis, lakini bila kumsahau Real Bamako ya kule Mali. Hili ni kundi dume kweli kweli, kundi ambalo linawakutanisha wababe watupu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Unapozungumza Simba mnyama, huyu ni mwana robo fainali mara tano, huyu ni mwana michuano hii kwa takriban misimu 7 hivi sasa mtawalia akishiriki mashindano hayo ya ligi ambazo zimeandaliwa na CAF. Simba Sports Club yupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wao wakipaita Jehanam. Hakuna aliyekuja hapo, hakuna aina ya raha yoyote ambayo mpinzani anaipata anapofika Benjamin Mkapa. Ni fulu mateso, ni fulu manyanyaso, ni fulu kila aina ya torturing anapata mgeni anapoingia katika dimba la Benjamin Mkapa. Unapomzungumza Petro Atletico de Luanda, si timu nyepesi, si timu ya kuibeza. Ndio maana nikasema zilongwa mbali zitendwa mbali. Michezo iliyotangulia hapo jana kati ya Esperance de Tunis dhidi ya Real Bamako ikitoka suluhu bila kufungana. Nini mnyama anakwenda kufanya? Nini Petro Atletico de Luanda anakwenda kufanya? Atakayeanza vyema kurusha karata yake katika ligi ya mabingwa barani Afrika ndiye huyo ambaye atapata nafasi ya kuongoza kundi D, kundi ambalo nani atakwenda kuongoza, mimi na wewe hatujui. Ungana nami mwanzo mpaka tamati. Mimi ni Atanas Kapina na hizi ni ripoti za Bwigane TV kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa. Mwanzo mpaka tamati, usiache kutufuatilia. Asante sana.